Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza jinsi ya kufahamu oven yetu. Leo tutapika kwa kutumia ranki ya katikati. Kama unavyoona tunatumia wavu. Hapa tuna preheat oven yetu. Kupreheat ni kuipa joto oven yetu kabla ya kuweka keki yetu ndani yake. Kwa hiyo hapa tunaweka 150. Najipa dakika kama kwenye 10 hivi. Hapa ni sehemu ya baking ambayo na juu na chini. Kwenye mistari kwenye oven yako lazima hii kitu inakuwa imeonyeshwa imekata juu na chini. Basi hapo juu ina beki juu na chini, kuna ya moja, kuna ya juu peke yake. Hapa tunaweka kama dakika 15 hivi kwenye kupreheat. Ina maana kwamba hapo ndo oven yetu inaendelea kupata moto. Basi hapa tunaendelea kufanya vipimo vyote nimeweka hapo juu, unaona unaviona, unaweza uka screenshot au unaweza uka pause ukaviweka pembeni. Hapo tumeanza na majarini yetu. Unaitengeneza vizuri pembeni, unaendelea kuweka mchanganyiko wako. Nimependa kurudia recipe ya Ijue Oven Yako part 1 ili tuende tujue oven inapikaje na kwa nini inasumbua katika mapishi yetu. Kwa hivyo basi recipe hii ni ile ya mara ya kwanza kwenye Ijue Oven Yako part 1. Unaweza ukajua tulipikaje kwenye ile oven ya part 1, kwa hiyo na tulitumia vipi oven yetu ili tuende pamoja kwenye hii safari mimi na wewe mpaka tuweze kupika vizuri kutumia oven zetu tulizonazo majumbani. Kwa hapa tunachanganya sukari tumeweka kwenye majarini yetu. Hakikisha unaipiga mpaka inakuwa nyeupe na nzuri kama hivi, unaona haishuki, haichuruziki. Kikubwa ukijua sheria za upishi wa keki na taratibu zake na ukapata recipe nzuri, basi unaweza kwenda vizuri zaidi. Kwa hapa tunaweka yai moja moja. Hakikisha unaweka moja moja, usiwe na haraka ukaweka mengi, kwa sababu tunataka kukoroga keki yetu katika usahihi wa hali ya juu ili tujue oveni yetu inakorofisha wapi na wapi tunapokwama. Kwa hiyo usije ukajikuta kwamba keki yako umekoroga vibaya ukaipa msiba oveni yako. Hapana. Wewe tuende vizuri, koroga keki yako katika hali ya usawa ili mwisho wa siku uniambie pale oveni yako imefanyaje. Keki yako ndio itakupa jibu kwamba oveni yako imepika vipi. Unapoendelea kuweka mayai yako hapa, ukifika katikati ya mayai, yani nusu ya mayai uliyoweka, kwa mfano kama tumeweka 8, kwa hiyo tumefika kama 5 hivi, basi hapa unarekebisha pembeni kidogo hivi, unaendelea kumalizia mchanganyiko wako. Unaweka mayai yako yote katika utaratibu huo. Na kwenye swala la mayai hapa ni makini sana, unatakiwa upige upande mmoja tu na usivuruge vuruge ukasababisha kunatana keki yako. Keki kama umeichanganya vizuri, hata kama oven italeta matatizo, lakini ndani itakupa matokeo yanayopendeza. Japo utajua oven imefanya kitu gani hapa. Hapa tunachukua maziwa yetu, basi tunaweka ladha. Kuna kitu kingine nimegundua kwenye ladha, kuna ladha nyingine, kwa mfano kama hii ladha ya mango ina alkaline, nasema kama ina uchachu. Kwa hiyo uchachu na maziwa yana kama yanaleta mgando. Nilifanya mara ya kwanza, kuna recipe nilifanya ya hamira ya chenga, nikajua hamira ndio imekata maziwa. Lakini nimekuja kugundua leo tena nilipoweka maziwa yakajifinya. Kwa hiyo nikajua kwamba ni kwa sababu ya uchachu, huenda kwa sababu ya maembe, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna ladha nyingine tukichanganya maziwa yakatiki. Kwa hivyo kama una ladha ya mchachu kuwa nayo makini, usishtuke. Unga wetu kama wapo tayari ni nusu kilo tumetumia. Unaweka baking powder vijiko 2 vya chai, teaspoon. Kama una tablespoon unaweka kimoja, ni sahihi. Basi changanya vizuri.
Basi hapa tunaanza kuweka taratibu kwenye unga wetu, tunaanza kukoroga. Tunasema hapa ndo makini zaidi, usitumie mashine. Kama unatumia hii hand mixer, hapa ni sehemu ya kutumia mkono. Unaenda unageuza hivyo taratibu, unakuwa kama unafunga vile, kama unazungusha kitu kwenye mfuko. Basi unaenda nao taratibu, unaweka taratibu unga wako mpaka unga wako wote unaishilizia kwa upole, na pia usichukue muda mrefu sana kwa sababu unga haupendi kukorogwa muda mrefu. Kwa hapa namalizia unga wetu wa mwisho. Basi unaenda nao hivyo. Recipe yetu hii ina unga mzito mzito kiasi, ila ule wa mara ya kwanza part 1 kwenye kuijua oven ulikuwa mzito zaidi kwa sababu maziwa tulitumia kikombe nusu. Hapa leo tumetumia robo tatu, kwa tumeongeza kidogo, utaiona tofauti. Si wakati na mimina hapa utaona uzito wa unga wako. Mwingine anakuambia unga uji wangu wa keki unatakiwa uzito upi? Kwa hiyo hapa. Na pia kuna kitu ambacho kingine nimepata kwamba recipe yako na oven yako vinaweza vikaenda tofauti. Mchanganyiko huu unaoona nikiweka kwenye oven zile kubwa inapanda keki vizuri sana kama unavyoona ilipofikia. Kwa hapa tunarudi kwenye oven yetu. Wakati wa kubeki sasa naweka 180 kwa dakika 50. Naweka dakika 50. Kumbuka oven yetu ilikuwa ishakuwa preheated kwa moto wa 150. Tunakwenda tunaifahamu hii oven, kumbuka ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo tuijue oven. Kwa hiyo unaweza ikawa inafanana na ya kwangu. Ya kwangu hii ni lita 70. Nadhani lita 60 inaweza kafanya hivi, 63 inaweza kafanya hivi. Kwa hiyo nadhani hizi zote zina uwiana. Kwa hiyo naomba tuende kwenye hii safari wote, na wewe oven yako uifanyie hivi tunavyofanya. Hapo unaona kwenye oven tutaangalia mpaka mwisho. Unaona hapa inaanza kuwa rojo rojo kwa sababu tuliingiza ikiwa imejishika, ikague vizuri na inaanza kujikusanya kama katikati vile. Itaenda itaanza kuweka, unaona hapa ni kama dakika ya 10 tu inafanya hivi. Hapa tunakwenda kama dakika ya 20 imeanza kuweka vimaputo maputo bubbles, ina maana kama inaiva. Unaona, ina maana inapokea moto. Ina maana keki yako imeanza kupokea moto vizuri. Mpaka hapa tunakwenda sawa. Unaona zote mbili zinapanda kwa uwiano. Tunachokitafuta keki yetu isijiminye ikatokeza tumbo katikati ukashindwa kuipamba. Lengo letu keki iwe flat. Mpaka hapa keki imeshapata umbo sahihi. Tuendelee kuisubiri. Sasa imeanza kuvimba hapo na imeanza kuleta rangi ya brown kwa mbali. Tutakwenda nayo mpaka mwisho. Hapa imebadilika kwa haraka zaidi. Hapa ni dakika ya zoom hapa chini. Hii dakika kama 35. Dakika 35. Tunakwenda nayo, imeshaanza kupata mchaniko kidogo. Nadhani unaweza kuangalia vizuri kwa makini, utaona hizi keki mbili zote zinakuwa kama zina utofauti. Hii ya mkono wetu wa kulia ambao tunaangalia, ambao iko juu nembo ya Mziwanda Bakers, yenyewe haipati rangi kwa haraka. Ina maana oven inapika upande mmoja zaidi. Sio kwa oven hii tu. Oven nyingi zina tabia ya kuna upande inapika zaidi, kuna upande inapika polepole. Nadhani kwa sababu ya ile coil chini ilipokatiza, upande wetu wa kushoto imekatiza upande wa kushoto, upande wa kulia ndio ilipoanzia, umeona? Kwa hiyo unaweza kuta ikawa haisupply moto hapa katikati vizuri. Kwa hiyo ikifikia hatua unaweza ukabadilisha ya kulia ikaenda kushoto, ya kushoto ikaja kulia, ili tupate balance yetu ya moto vizuri. Hapa tunaziangalia kama zimeweza kuiva vizuri, tunapata kijiti kiko safi kabisa. Kwa hiyo tuna uwezo sasa wa kutoa keki zetu kwenye oven, iko sawa.
Wow. Leo kwa mara ya pili tena katika kuitest oven yetu, at least au tuseme at most, keki ni nzuri. Hatuja experience mlima Kilimanjaro katikati sana. Nadhani unaiona kwamba imechanika tu, lakini haijajivuta kunyanyuka katikati. Mimi keki naamini sana ukiangalia juu na kukata ndani itakupa majibu mazuri zaidi kwamba umepikaje. Wow. Nadhani unaiona keki iko vizuri, imechambuka vizuri, haina madoa ya kusema kwamba kuna sehemu ambayo ilimiss moto. Hapana, iko sawa sawa, iko vizuri. Kwa hiyo mimi nakushauri tu mpendwa wangu, jipenda kujifunza oven yako inatakaje, inataka uipikie vipi, fanya nayo mazoezi, usikate tamaa. Kikubwa twende pamoja. Niambie hapo chini oven yako mara ya kwanza ulipika ilifanya nini na mara ya pili ikafanyaje, ili mwisho wa siku tupate the best cakes. Nawapenda sana, usisahau ku like video yetu. Pia kama ni mgeni kwenye channel yetu, subscribe. Tutakwenda ngazi kwa ngazi mpaka tutafika wote tamati. Asanteni sana, karibuni sana sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.